Seme neno la Mungu kwamba neno la Mungu li hai na lina uwezo na lina mamlaka na linaponya.
Amen.
Amena.
Amen.
Unavyoniona nisiendelee sana, nitaendelea baadaye. Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 2020 saa 4 asubuhi kama saizi. Nilipata ajali nikaangukia kichogo pamoja na uti wa mgongo. Mifupa ya uti wa mgongo ikavunjika na mishipa ya fahamu ikaparaganyika. Ndipo ikachukulia kuto kuinuka tena. So walinitoa Kigoma na ndege na mpaka Muhimbili. Madaktari walipoendelea kunitibu, ndipo matatizo yanazidi ya kuparalyze kabisa. Hakuna cha kuinuka. Nageuzwa, nalazwa, kikanunuliwa kiti kama hivi viti, kikatobolewa ili kupata choo, ndoo inawekwa ya lita 20 chini, ndipo nafanya haja kubwa na haja ndogo. Siinuki kabisa, siinuki. Miguu mnavyoiona ilikonda ikabaki kama hiki chuma cha maiki, hakuna kuinuka. Mpaka sasa watu wanaponiona ninatembea na ninasimama madhabahuni wanashangaa, na wewe huwezi ukaamini, kwa sababu naona niko kama wewe. Amena, nimependeza tu kama wewe.
Amina. Amen. Amen.
Sasa ilikuwaje? Askofu hapa Dar es Salaam wa FPCT alikuja, na alipokuja akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu, hata kama uko hivi, lakini Bwana ameniambia anakuponya, urudi nyumbani ufanye kazi ya Mungu. Halo, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Alafu akasema Moses Krola alihubiri akiwa amekaa kwenye wheelchair, na Askofu Gwajima alihubiri akiwa kwenye wheelchair. Na wewe ukifika nyumbani kwamba umelala chini au umeketishwa kwenye kiti, hubiri Injili, Bwana anakuponya. Amena.
Amen.
Nilirudi tarehe 15 mwezi wa 3 21, na askofu mkuu wa FPCT alikuwa sasa amekwenda kumzika askofu wa kanda wa FPCT. Nikakutana wachungaji wengi, maana sisi Kigoma na mikoa yote tunakuwa na umoja wa CPCT. Kwa hiyo walikuwepo pale wachungaji wote na maaskofu wote, hawakunitazama. Baada ya kuona Rusogi ninasukumwa kwa wheelchair na mfanyakazi wa ndege, wanachukua handkerchief, vitambaa vya jasho, wanajipangusa, halafu wanageuka nyuma kabisa, na mimi napiga kelele ya uinjilisti. Mungu amesema ananiinua, nimekuja kufanya kazi ya Mungu. Hawageuki, hawageuki. Askofu mmoja tu anaitwa Kizeba wa EAGT ndiye alikuja akasaidia ili kunyanyua kama mzoga kuweka kwenye gari. Halo?
Amen.
Alafu huyo alikuwa ni askofu wa FPCT hapa hapa Muhimbili. Akaja askofu wa EAGT baada ya kwamba huyo ametabiri kwa muda mmoja wa mwezi umepita, akasema maneno yale yale kwamba sasa rudi nyumbani, Bwana amesema anakuponya. Amena.
Amen.
Nilikuwa natembea.
Amen.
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 Aliye kama mfalme wa wafalme. Wakati ninaendelea na mapito hayo, Bwana usisome, nitakusomea. Bwana alinipa neno kutoka katika kitabu cha Zaburi 65, imeandikwa, kwa mambo ya kutisha atatujibu. Haleluya.
Amen.
Ishia, Bwana anakwenda kukujibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Akanipa neno kutoka katika kitabu cha Luka kwamba e Petro, nimemwona shetani na anawapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe, ukishaongoka na uwaimarishe wenzako. Amena. Sababu ya kuinuka ni kwamba ni kuimarishe ya kwamba Yesu ni yote katika yote. Amina. Si kuugua tu, kuna mambo mengine ya kutisha.